Niaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mwijaku.
Yep.
Mwijaku bwana anasema anawangiwa sana
Analogwa sana.
na anayemroga ni Mwambino.
Mwijaku anaongeaga sana vitu vingi, yani mpaka anasema da, huyu jamaa ndo umekula mkataba na Mondi kweli au anamwaga tu yani kufresha genge. Mara siku nyingine anasema kwamba wasanii wanaloga sana, wanakutanaga hewani, yeye mwenyewe anakuambia anapaa, yeye mwenyewe ni mchawi, yani usije kizembe. Wanakutanaga hewani kwa na wasanii wengi. Vipi unakia wapi wewe? Ah, nenda kwenye nyumba ya mtu fulani. Na yeye anaenda zake. Kwa hiyo watu wa Kigoma wanajikubali sana kwa dawa. Unaona, kwa hiyo Mwambino anamloga ambaye ni Mondi, ambaye ni bosi wake sasa hivi.
Kwanza Mwijaku anaanza kwa kusema hivi, Mwijaku bwana anaanza kwa kusema hivi,
Yote ile ya Mombasa tunazunguka. Yote ile ya
anasema hivi Mwijaku yu, acha tuwatafutie hapa alivyoanza. Anasema hivi,
tulikaa dakika 45, nikamwambia Harmonize, kuna dili imekuja mezani. Je, ndugu yangu tuache hela kweli? Kabla mmoja kama maisha usiache hela hata siku moja.
hii hapa hivi ni kipindi kile ambapo anapewa ubalozi wa Wasafi Bet.
Okay. Na Mondi. Okay.
Ya sasa anasema kwamba walikaa dakika 45 wanaongea
Na Harmonize wanaongea alivyo kwamba Harmonize kuna dili imekuja mezani na mimi ananipa dili ni mpinzani wako. Kwa vipi?
vipi?
Akamwambia katika maisha usiache hela. Kwa hiyo fanya yote ni, lakini kama uko kwenye swala limelenga pesa, usiache pesa. Umepigwa mchongo asubuhi, wa mwanangu wewe kuna kuzibua choo huku, lakini kuna 700,000 hapa chap mara moja. Wewe nenda kafanye kazi, usiache pesa. Huyo ni Harmonize anamwambia. Kwa hiyo Harmonize ndio tusema alimruhusu akafanye hiyo kazi na Wasafi.
Ehe, anasema hivi
Nikaongea na Ali, aliniambia bwana kidini sikushauri. Mimi
Alikiba huyo
Akampigia na Ali akamwambia kwamba Ali, kuna mchongo umekuja hapa, mimi niwe upande wa Wasafi Bet niwe nafanya promotion.
kidini.
Akamwambia kidini sikushauri, lakini
So nakumbuka hata Alikiba kule Kenya alisema mimi dini yangu
hainiruhusu kufungua mambo ya kamari. Lakini sijui dini ya Diamond dini yake ni ipi.
sijajua huyo Diamond
Okay, kwa kidini akamwambia kwamba kidini haturuhusiwi kuwa na mchezo wa kubatisha kamari vitu kama vile. Kwa lakini na maana yake hapo alikatisha sawenda, lakini kama kwa sababu ya manufaa ya njaa tulionayo kafanye kazi tu, lakini kidini jua unakuwa unakosea. Kwa kama utaitubia dhambi kafanye kazi. Akawa ameenda.
kama ameenda.
Okay?
Anaendelea kwa kusema hivi
amka nyumbani kwangu getini nakutana na mitunguli, vyungu. Siku nimekuta paka wanne wamekufa, paka wanne. Rangi gani? Weusi. Maandiko kabisa. Unaona sasa Mwambino na vyungu. Ushaona
Mwijaku bana. Kwa hiyo paka ameandikwa we
anasema kila siku yaga anaamka siku moja moja anakuta matunguli milangoni, lakini siku moja kubwa kali zaidi akamka paka nne, alafu zote zimeandikwa Mwambino.
nguli kwenye mlangoni kwake. Amekuta paka wanne wamekufa. Alafu paka weusi. Wameandikwa Mwambino. Kwa hiyo anakuwa ameandikwa labda na wino gani mweupe sasa ili iweze kuonekana Mwambino, Mwambino.
Na uko au paka uko waandiko wapi?
Mwijaku bana. Kweli watu ambao tunawafahamu kama Ibra alikuta tu nazi imevunjiwa pale getini kwake akaposti. Mwijaku akute kweli mambo kama hayo, asiposti kuambia watu kwamba nimekuta paka wanne wamechinjwa kwenye mlango wangu afu Mwambino.
Lakini kwa vile mimi ni mtu wa Kigoma hawataweza,
Akapotezea. Mwambino, Mwambino. Haya bana. Paka wanne wamechinjwa, Mwijaku anakwambia wamechinjwa wako mlangoni pale kwake.
paka wanne wamechinja.
Aibu sana hii. Wasanii wanaloga sana.
Anaendelea kusema hivi
Sama anaposti mahusiano ili kupeleka muziki wake mbele. Nachukia mtu kimchukua mtu wetu mchukue Zuchu mfanishe na Maua Sama. Katenganisha kazi
Nani sasa?
anasema kwamba wanaomlinganisha Zuchu sijui na Maua Sama wanakosea sana.
Kwamba Wasama yuko juu.
Maua Sama yuko juu.
Huwezi kulinganisha na Zuhura.
Anasema kwamba Maua Sama hata siku moja hawezi kuposti mahusiano ili apeleke mziki wake mbele, lakini Zuchu ndo zao
Okay? Anatengeneza kiki kuweza kupush muziki.
na personal life. Wengine wanatumia personal life kupush kazi zao, hawajui kuimba.
Kwa anatumia maisha yake yale ya kwake binafsi anatengeneza kupush.
kupeleka mziki wake.
Kwa hiyo anakuta mahusiano anakuwa anaposti ili iweze kujulikana kwamba mimi niko hivi. Kwa la
Yaani sio kwa lengo hata la kutangaza mahusiano, ni kwa lengo la kutaka kuachilia kazi, anaamua kuanika mahusiano yake.
mahusiano yake anaposti hata upaja yupo na mshikaji wake.
Lakini Maua Sama anasema anatenganisha kati ya maisha yake.
Maisha yake na muziki na kazi yake.
Wengi. Zuchu anaimba nini? Ndio sasa hivi kapata anapendwa na nani na Mwambino ndo anang'ania huko.
Wanapendana.
Kwa sababu kapata kadili anapendwa na Mwambino.
Ndo anang'ang'ania huko.
Wanang'ang'aniana kwamba sema sasa acha nitumie hii nafasi nibaki hapa hapa ni kwa bosi, maana nikisema nichomoke basi mambo yangu yameharibika pia.
Hajui kuimba.
Okay?
Anasemaje?
Mapendano anachezeana bwana, alikuwa nakupendana. She, mimi nipo kwenye ndoa, mtu anataka kuoa namjua. Nikutazama hivi najua unataka kuoa na mchezeaji.
Lakini kwa maana yake Mwijaku pia anajua kwamba wale watu ni wapenzi.
Anaamini kwamba wana mahusiano. Sio kama tu zetu story ambazo sisi tunazisikia na yeye pia anasikia hiyo kama ulivyosikia wewe unaibeba. Kuna watu wengi sana, kuna ndugu yangu mmoja alikuwa anasoma soma naye taarifa zake akakutana kwamba Diamond mara yuko na mahusiano na Zuchu. Mimi nikambishia sana, lakini yeye akasema unabishi nini? Watu wameandika. Nikamwambia lakini walioandika ni watu. Kwa hiyo hapa aliandika taarifa kwamba Zuchu na nani wana mahusiano, ni mtu wa kawaida, naye kasikia sehemu au kaona Zuchu yuko na Mondi, akabidi aandike taarifa kwamba ana mahusiano, lakini yeye ananiaminisha una mahusiano toka zamani. Nikamwambia haya, wewe amini hivyo. Kwa hiyo Mwijaku kwenda naye pia anaziona taarifa kama tunavyoziona sisi. Kuna wale wa kuamini na kuna wale ambao hawaamini. Kuna watu hii taarifa wanasema kama ni upuuzi tu, hakuna chochote, lakini kuna wengine wanasema kwamba ni kweli Zuchu na Mondi sasa hivi wana mahusiano. Kwa hiyo anasema kwamba wanachezeana, hakuna mahusiano hapo Mwijaku.
Anasema yuko kwenye ndoa.
Anajua mambo mengi sana kwenye ndoa, amedumu kwenye ndoa, anajua hawa hapo kwenye ndoa watadumu au hawa wa mahusiano yao ni hayana muda mrefu sana yatavunjika.
Anafahamu.
Mwijaku anajua mambo mengi sana kuhusiana na mambo ya mahusiano.
Kama naoa mimi navua nguo hapa. Nchi yetu katiba iruhusu tunaenda Kenya, naenda kuvulia Kenya kuanzia Mombasa mpaka Kenya. Mitaa yote ile ya Mombasa tunazunguka.
Umemsikia hiyo?
Kwamba Zuchu ataoa, yeye anavua nguo, lakini
Anasema kama Diamond ataoa na kama nchi yetu hairuhusu, katiba hairuhusu ya nchi yetu, anakuvulia eti mpakani Mombasa pale tunazunguka mitaa yote.
anaenda kuvulia Kenya. Kwa Kenya ndo anaruhusu ana mitaa yote ya Mombasa anazunguka yuko uchi. Mwijaku anaongea sana. Mwijaku anaongea sana. Yaani anaongea kiasi kwamba mpaka najisahau kwamba nchi yetu hairuhusu, kama katiba hairuhusu kuvua. Hata kipindi kile alisema kwamba kwa nini Mwijaku hujavua nguo, kwa sababu aliahidi kwamba Yanga msipowafunga Simba msiposhinda utavua nguo. Akasema kwamba katiba yetu hairuhusu kuvua nguo. Nilikuja nikasoma katiba vizuri, nikagundua katiba ina
Utasababisha mtu yoyote anayesababisha taharuki, huyo ni wa kuweka ndani.
kwa itakuwa kuchukuliwa sheria. Kwa hiyo nikashindwa kufanya kile kitendo kwa sababu nchi yetu hairuhusu mambo ya kipuzi kama hayo. Kwa hiyo tena kuvulia Kenya ambako wanaruhusu watu kuvua. Kenya inaonekana wanaruhusu kuvua nguo, watu wanatembea uchi. Sawa bana Mwijaku. Nimekuelewa sana. Unachinjiwa paka wanne mlangoni, wa paka weusi hapo umeandika Mwambino, Mwambino. Kwa hiyo anataka nini sasa? Anakuloga ili iweje? Haya bana Mwijaku. Tumekuelewa kaka. Tumekuelewa.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.